Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad alladhi abarra fi qawli la minhu wala na'am والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال المقتحم. وبعد. Naam. Wapendwa Waislamu, napenda kuwaletea darsa muhimu jidda, darsa ambayo ni muhimu kuisikiliza na kuifanyia kazi pia na kuweza kuitoa. Kama tulivyosema, tutapitia namna hizi kufikisha kwa kila njia ambayo inawezekana. Balighu anni walau aya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fikisheni kwangu mimi walau aya moja. Sasa darsa hizi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muhimu kwa sababu ni masaili ambayo pia baadhi nas la yarifun. Walihadha raaitu an arsila ilaykum hadha video insha Allah. Tupo kwenye masaili ambayo pia yafunguze muasir, tukiwa kwenye masala ya 10, tumefikia masaili ya 10. Hapa masala ya 10 haya azungumzia kuhusiana na kuchangia damu ndani ya mchana wa Ramadhani. Je, kunafunguza au kufunguzi kuchangia damu? Ima kule kutoa damu kwenda kupima ndani ya mchana wa Ramadhani. Je, kunafunguza au kufunguza? Moja kwa moja tuweze kwenda sambamba tuone hukumu ya jambo hili linaendaje. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema atabarru' bidami, kuchangia damu, fala yufsidu sawma, hakuharibu funga. Atabarru' bidami fala yufsidu sawma qiyasan ala alhijamati, kwamba kule kuchangia damu hakuharibu funga, qiyasan, kwa kufanyia qiyas, kwa kule kufananiza, ala alhijamati, kwa kule kupiga chuku, yani kuumika, tusema kwamba kuchangia damu hakuharibu kwa kufanyia kiasi, hijama huwa haiharibu. Kwa nasu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba tufahamu Mtume siku moja ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saim, aliwahi kuumika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuafunga. Sasa kuchangia damu hakuna utofauti. Kwa hiyo wanawazuoni wa usuli, yani usuli, wakafanyia kiasi waradu al-faru ila al-asli li'illati tajma'u ma fi al-hukm, kwamba walipoangalia kwamba illa sababu zafanana na hijama, hijama nako ni damu yatolewa, lakini pia nako kuchangia damu ni damu yatolewa pia. Kwa hiyo ni hivyo, tabarru bidami fala yashdu sawma qiyasan ala alhijama, kuchangia damu huwa kuharibu funga kwa kufananiza na nini? Na hijama. Wa hiya la tusiduhu, na uko kupiga hijama hakuharibu funga, kuharibu funga. Fil madhhabi, katika madhhabi ya ahlus sunna, mahali ya madhhabi ya Imam na Shafi'i rahimahullah ta'ala wa arda. Lakini akasema bal sio hivyo tu, si kwenye madhhabi ya Shafi'i tu, bali inda aljumhur, isipokuwa ni mbele ya jumhur ulama ahlus sunna wal jamaa wamefikiana hilo kwamba hijama hakufunguzi. Sasa madhali wamefikiana kwenye hijama na tabarru bidami vinafanana kiasan, basi jumhuri pia nayo tabarru bidami kwamba Kwenye madhhabu lakini ya Alimamu Shafi'i, kwa maana hakuharibu funga. Pia nako kwa kuwa hijama ahlu sunna wal jamaa, jumhur ulama imewafikiana hivyo, hijama hakuharibu funga, pia nako kuchangia damu kutakuwa ni hivyo hivyo, lakini khilafa lil hanabilati. Kwenye jumhuri kwamba ya ulama alimamu Shafi'i, alimamu Maliki, Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Abu Hanifa, ma imamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wanafikiana kwamba hijama kupiga chuku hakubatilisha funga, lakini alimamu Abu Hanifa yeye hakuwafiki, kwa yeye hukumu yake ni tofauti. Madhhab matatu wa Imam Maliki, Malikia na Shafiia na Hanabila, wao hijama haifunguzi, lakini Hanabila yasema haifai. Kwa hiyo khilafa lil Hanabila, kinyume cha madhhab ya Hanbali. Madhhab ya Hanbali ya Imam Ahmad bin Hanbal, sio Abu Hanifa. Kwa hiyo waliowafiki hilo ni madhhab ya Malikia na Shafiia na Hanbaliya. Hanbal na Ahmad bin Hanbal, huyu ndo tunamtoa Ahmad bin Hanbal Hanabila, lakini Abu Hanifa ambaye ni Abu Hanifa Nu'mani, huyu yeye anawafikiana, sababu tulimtoa Ahmad bin Hanbal. Hanafia wao wanawafiki, Hanafia wanawafiki. Wakadhalika akhadhu dami litahlili, pia wasema vile vile pia kuchukua damu kwa ajili ya kwenda kuifanyia uchunguzi. Ukachukua damu kwa ajili ya kwenda kuifanyia uchunguzi, yani kwenda kupima damu. Je, nako ndo anasema hivyo hivyo, ishara inarudi kule nyuma, ismu ishara lilbu'd. Wakadhalika hivyo hivyo akhadhu dami litahlili, kuchukua damu kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi au kupima, hakufunguzi. Wal afdalu taakhiru, lakini bora zaidi ni kuchelewesha, ila baada alghurubi, mpaka baada ya kuzama jua, khuruja min alkhilaf, ili kujitoa katika khilaf ya wale ambao wanasema kuna batilisha kama Hanabila. Qala Nadhimu hafidhahu Allah ta'ala, amesema mwana nadhmu huyo hafidhahu Allah ta'ala, sema tabarru'u bidami wa tahlilu wa bilhijamati laha tamthilu laysa muftiran walakin dhu khilaf au la fatarkuhu khuruja min khilafi. Asema tabarru'u bidami wa tahlilu wa bilhijamati laha tamthilu laysa muftiran walakin dhu khilafi au la fatarkuhu khuruja min khilafi, kwamba yasema huyu tabarru'u bidami wa tahlilu, kule kuchangia damu, wa tahlilu, na kule kuchukua damu kwa ajili ya kwenda kuipima, kuifanyia uchunguzi, wa bilhijamati, na kupiga chuku huko, kupiga kuumika, laha huko kupiga chuku kuumika, tamthili ndio mfano huo huo.